Na hayo ni kupashe mengine ya masuala mazima ya vita dhidi ya ufisadi, na eti kwamba viongozi wa kidini wamesema wako tayari kuunga serikali mkono kupigana na ufisadi ambao umeonekana kukithiri humu nchini katika sekta mbalimbali. Matamshi hayo yakijia majuma machache baada ya Rais Ruto kusema kuwa wabunge wamekuwa wafisadi kupindukia, jambo la kuhuzunisha, na swali lao likiwa ni nani atakayewaokoa Wakenya ikiwa waliochaguliwa kuwawakilisha wamekuwa wafisadi. Wametaka kila Mkenya kuwajibika ipasavyo na kusaidia kupigana na janga hili. Fred Wambua anatuarifu.
Huku ufisadi ukionekana kuwa donda sugu nchini na kukithiri kati ya viongozi waliochaguliwa na wananchi kuwawakilisha ili kufanikisha maendeleo, viongozi wa kidini wameweka wazi kuwa watamuunga mkono Rais William Ruto katika kupigana na ufisadi nchini, hasa baada ya kuwataja baadhi ya wabunge kuwa wafisadi kupindukia, wakiweka bayana kuwa hawaungi mkono ufisadi.
Kwanza kama kanisa hatuungi mambo ya ufisadi. Hatuungi. Kwa hivyo kama kanisa, kwa sababu ni chanzo yake inatoka kwa Biblia. Tufanye haki, tutende haki kwa watu wote. Na kama rais ametoa mawazo yake kulingana na mawazo ya Kikatoliki, bila shaka tutamuunga kwa sababu anazungumza mambo ambayo pia tunazungumzia.
Viongozi hao wakisema kuwa ni jambo la kuhuzunisha ikiwa viongozi waliochaguliwa kutekeleza sheria nchini wanajihusisha na ufisadi, wakiweka bayana swali balaha ni njia gani kama Wakenya watajihusisha kumaliza ufisadi.
Nani sasa atakuwa atasaidia watu wetu ikiwa sasa imeanzia hawa ambao tulikuwa tunafikiria tuliwachagua ili waweze kusaidia nchi yetu kubuni sheria ambazo zitasaidia nchi yetu iweze kweli kuwa nchi ambayo zote tutakuwa tunajivunia. So tunaona kweli hali hiyo imefika kiwango ambacho sisi kama Wanakenya lazima kila mmoja wetu tujiulize, tufanye nini sasa na ni njia gani ambayo tunaweza kumaliza mambo ya ufisadi.
Aidha, pia wameitaka serikali kuangalia kwa kina wizi wa pesa za bima ya SHA kwani inawafaidi wananchi wote kwa ujumla, wakidokezea afya ni jambo la busara nchini, hivyo inapaswa kutiliwa maanani.
We are saddened with the loss of funds, some of the hospitals that steal the money. Therefore, the health is very important in any country because health concerns our children, our youth, our old mothers and grandmothers and fathers, grandfathers. And therefore, the Kenya government, we urge you to look into these things very carefully.
We are urging the leaders, those who are in charge, to stand firm and make sure that we are serving the common mwananchi. Hao wadogo ndio wanaumia. Kwa hivyo tunaendelea kusema kwamba tufanye kazi kwa umoja, tukijua ya kwamba sio sisi bali ni Wakenya wote.
Fredrick Wambua, Undugu TV.